Kwa sababu wale wa South mimi nawajua. Kitu ambacho hamjui, mimi babu yangu mzaa baba kwao ni South Africa pale. Umeelewa? Kwa mimi hiyo Ijumaa ngapi nitakuwa niko nyumbani.
Kwa Stellenbosch unawafahamu vizuri.
Nawafahamu ndugu zangu, nitakuwa niko nyumbani.
Kwa maana hiyo tunavuka maji.
Mimi nikivuka maji nisikilize.
Tunavuka maji kwa support
Mimi nivuke maji kwenda kuwasupport.
Stellenbosch.
Sio kuwasupport Simba. Mimi ndio nitakuwepo pale Amani.
Si ndio unavuka maji kwa support Stellenbosch.
Watu wangu wa Amani tukutane pale.
Kizinga usije kujitupa saa kurudi.
Sio wakati kujitupa. Mimi nakwenda na mabouncer 8 sasa hivi. Nakwenda kwenye hiyo mechi, kapteni lazima alindwe na mabouncer 8 mimi. Nakwenda nao pale Amani. Sema wao wajui makolo alivyokuwa anapigana wale. Sasa kanitia mangumi.
Umepiga dua, lakini hata Simba nao wanaomba dua pia.
Wanasemaje dua zao?
Wanaomba.
Hiyo dua haifiki kokote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake amepinga sana ushirikina. Wewe unalijua hiyo?
Ushirikina kivipi?
Ushirikina Mungu haupendi, amekataza.
Kwani Simba shirikina?
Wewe hujui? Umeona vitendo?
Sasa
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Wazee wa klabu ya Simba wamekesha wamekaa siku 4. Ukuona wamelala siku 4 Benjamin Mkapa. Wanashinikiza serikali imuondoe meneja wa uwanja.
Ndio ushirikina.
Aondoke. Wana jambo lao kufanya pale, ule ni ushirikina.
lakini Kizinga huwezi kuwa mshirikina bila kumjua mshirikina mwenzio. Kwa hiyo basi wote washirikina.
Hapana, mshirikina anapojitangaza yeye ni mshirikina, unajua kabisa. Kwani wewe ushirikina hujui? Ushirikina unaujua. Wazee wanakuambia tunaomba meneja atoke. Labda nikuulize wewe. Wale wazee waliolala pale siku 4 Benjamin Mkapa wanasema meneja atoke, atoke aende wapi? Na kwa nini atoke? Wakasema kabisa tuna jambo letu hapa. Wewe unataka ukate tiketi uingie ndani, ukaangalie mpira, una jambo gani wewe? Kama sio vitendo vya kishirikina. Alafu wamemwaga vitu vingi, yani pale pale mimi nakwambia kama sio kuwa ni Musa wale walikuwa wanaondoka. Mimi ndo nakwambia kwa sababu walikuwa wameshachanganya vitu vingi. Mwamposa alikataa. Alisema mimi sitakuwepo na shughuli zangu. Hakwenda. Kwa wale walichanganya vitu vingi. Ushirikina wa wazee umo umo, sijui dua umo umo, sijui watumishi umo umo. Kwa hiyo ina maana ile walikuwa wanapata anguko. Vitu vilikuwa vinavutana.
Huku na huku.
Vitu vya Mungu havitaki ushirikina. Usichanganye dua na mambo ya shirki. Shirki Mungu kakataa, kwa hiyo ndio uko na sare. Ngoma ilinasa kwenye sare pale. Sasa kwenye penalti zile sasa. Pilipili kama anachukua kichupa cha mafuta cha kutoka kwa kuhani Musa, anajipaka hivi.
Pimpin Kamara.
Pilipili kama nenda karudie kafanya review ile. Utaona Pilipili kama anavyochukua mafuta yale anajipaka kwa kuhani Musa. Ndio utaona kwamba pale zile penalti wale amewavusha pale kuhani Musa na mafuta yake. Wangekuwa wale wazee wangeweza pale. Ngoma ilikuwa imenasa.
Shughuli kwa shaisha.
Shughuli kwa.